Sawa, kama ilivyo kawaida kwamba hatuwezi kuacha bila kukuletea mtu mmoja muhimu kwenye maisha yako uweze kumsikia, kumfahamu na kujua mambo mengi kutoka kwake. Leo nimepata fursa na bahati kufika kwenye ofisi za Neema Craft mkoani Iringa na kuweza kuzungumza na mmoja kati ya watu ambao ni muhimu sana katika jamii yetu ya Tanzania. Sasa nakukaribisha uweze kumsikia, nitampa nafasi ya kujieleza. Kwanza naomba mimi nichukue nafasi kumfahamu yeye ni nani, baada ya hapo nimpe nafasi. Habari ndugu?
Salama.
Naomba nikufahamu kwa majina yako.
Kwa jina langu ninaitwa Jema Mdegela.
Leo ni tarehe 8 mwezi wa 3, siku maalum sana kwako. Inamaanisha nini tarehe hii?
Tarehe hii ni muhimu sana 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 kwa sababu tunasema ni kilele cha Women's Day, cha siku ya wanawake duniani ambayo ilianza kuadhimishwa kuanzia tarehe 2, kulikuwa kuna tarehe 3, tarehe 4, watu wameendelea kuadhimisha kutoka kwenye ofisi mbalimbali, lakini hatimaye leo tarehe 8 imekuwa ni kilele cha siku ya mwanamke duniani. Na katika siku ya mwanamke duniani ninaomba niwapongeze wanawake watatu duniani ambao kwangu ni muhimu sana na ninawapa vipaumbele sana. Mwanamke wa kwanza ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ni mwanamke bora sana, ni mwanamke ambaye ameendelea kupambana kwa miaka 2 sasa tangu aichukue nchi hii na kuipokea. Amekutana na changamoto nyingi sana, challenge nyingi, kusemewa vibaya, kukatishwa tamaa, lakini bado amekuwa strong woman ambaye leo tunajivunia. Hongera kwake Mama Samia, na hata leo amehitimisha kwa ziara kubwa kwa wanachama wa wapinzani huko BAWACHA. Lakini mwanamke wa pili kumpongeza ni mwanamke mwenye ulemavu kiziwi au ulemavu wa viungo ambaye ameweza kupata watoto na kuwalea mpaka kufikia mahali walipofikia. Ikumbuke kwamba mwanamke kiziwi yeye hasikii, anapata changamoto kubwa anapoendelea kumlea mtoto wake akiwa hasikii, akiwa analia hawezi kusikia, akiwa anafanya chochote hawezi kusikia, lakini bado mwanamke huyu mwenye ulemavu wa ukiziwi ameweza kupambana mpaka leo, mpaka kufikia hatimaye watoto wao wengine wako shule, wengine mpaka hata chuo wamefika, lakini mama yake asili yake ni ukiziwi. Kwa hiyo nimpe big up sana mwanamke kama huyu, nampongeza mno siku ya leo kwenye hitimisho hii ya leo. Na mwanamke wa tatu ambaye napenda kumpongeza ni yule mwanamke ambaye yeye hana ulemavu lakini amejifungua mtoto mwenye ulemavu kwa namna moja au nyingine. Wamekuwa wana changamoto kubwa sana kwenye jamii tulionayo. Mwanamke yoyote ukijifungua mtoto mwenye ulemavu, jamii huwa inashangaa na wakati mwingine huwa inamkatisha tamaa mwanamke wa aina hiyo. Lakini mwanamke huyu ameweza kupambana kumlea mtoto wake kwa mazingira magumu. Wakati mwingine amekuwa akimwacha ndani na kwenda kutafuta riziki, kitu ambacho jamii yetu inakuja kumkashifu na kumwambia maneno mabaya kwamba anamfungia mtoto ndani, mtoto anakosa uhuru, kwa sababu mwanamke huyu hana namna nyingine, hawezi kumwacha mtoto wake na mtu mwingine kwa sababu yeye mtoto wake ni mtu mwenye ulemavu. Kwa hiyo analazimika kumfungia wakati mwingine ili kwenda shambani kulima au kutafuta mboga ili mtoto huyu aweze kula. Kwa hiyo katika siku hii ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, mimi nimpongeze sana mwanamke huyu mwenye ulemavu, mwanamke ambaye hana ulemavu lakini amekuwa na mtoto mwenye ulemavu, lakini bado ameendelea kumlea mpaka kufikia siku ya leo. Nikupe hongera sana mwanamke wewe, na nikuombe tu usikate tamaa. Wapo wanawake wazima wamejifungua watoto wenye ulemavu na watoto wenye ulemavu wamekuwa msaada mkubwa sana katika familia zao. La mwisho lakini sio katika umuhimu, nimpongeze mwanamke ambaye aliifungua Neema Craft, ambao watu zaidi ya 100 na kitu sasa wamepata kazi hapa. Alikuwa ni mwanamke ambaye kwa sasa hayuko Tanzania, yuko Uingereza, lakini yeye ndio chanzo cha Neema Craft kuwepo. Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu ya maono yake. Nimpongeze sana na nikutakie mwanamke yoyote katika siku yako ya leo, niseme Happy Women's Day. Hongera sana.
Sawa, umesikia na umeelewa kwa nini leo wameamua kutoa pongezi kwa makundi matatu, kwa maana ya wanawake watatu: Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia yule ambaye ni mlemavu na yule ambaye amefanikiwa kuzaa mtoto lakini mtoto wake ni mlemavu. Nikushukuru kwa ajili ya muda wako na kuwa tayari kuongea na Watanzania wengine kupitia wakati huu.
Asante, asante sana.
Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyetu kutoka hapa Rizikia Media. Endelea kutufuatilia.